Sasa yeye ndio alikuwa anasimamia kila kitu. Sasa mpaka ikafika mahali nikaona mi siwezi sumbua mzazi, siwezi taka nijaribu nimuongeze stress ingine. Kwa hivyo mi nikashikana na jeshi. Hiyo jeshi sasa ikabaki, yani hiyo juu tunatumia mihadarati na hatuwezi enda kwa wazazi, tutafanya nini? Mi hapo ndio nilianzanga kulala nje kidogo kidogo, ndo hiyo form rada leo rada ya jaba, mi sina twende hivi, sina baki tu unafuata. Sasa hapo ndio nimeingizwa kwa crime, nikaonyeshwa kunyonga watu, nikaanzanga maneno na hizi mabilaa zenye unasikianga. Sasa nikipatana na wewe hadi sina huruma, juu akili yangu tayari ilishachanganishwa kita.
Kwa
Acha nikwambie siri moja, as long as umeingiza mguu yako kwa crime, hakuna siku yenye askari atakubeba ukiwa uhai. Askari haishi kuzunguka na wewe ati hospitali, kwa koti, hakuna. Anasemanga uweni tuite. Na kitu tena ingine, askari hawezi kupiga risasi ya kuacha ukiwa uhai. Hadi wenzake wanamwambianga hii ni mzigo unajiwekea, maliza. Unajua huwezi enda kukesi na mtu mwenye amekufa. Hiyo ni kitu yenye inakuanga hadi kwa koti hadi saa hii. Huwezi kesi na mtu mwenye ako na sanduku.
Okay, karibu bro. Habari ya sasa?
Welcome, niko poa.
Uko fiti?
Eh,
Okay, mi kwa majina naitwa Mike Explained.
mi naitwa Deno.
Unaitwa Deno.
Eh,
Hiyo ni yenye tutapata pale kwa ID.
hiyo ndio kwa ID utapata Dennis Mbuthi ya Muthoni, lakini sasa si ya kiugeto najulikana kaa Deno.
Okay. Lazima uitwe Deno.
Eh, eh.
Deno. Anyway, Deno mtaani wapi? Mtaani gani?
Mtaa mi nimezaliwa Dandora, nimegrowia huku, yaani shughuli zote ni za huku tu.
Za huku eh?
Eh, kuchopia nimechopia huku, lakini high school ndio nilienda kusomea wapi?
Na sasa okay.
Embu County.
Oh, Embu eh?
Yeah.
Embu ulikuwa unasomea shule gani?
Embu nilikuwa nasomea shule yenye ilikuwa inajiita The Fathers. Nimesomea huko form 1, form 2. Sasa si pale ndio ilibidi kwanza nifukuzwe kidogo.
Okay.
Yeah.
Noma inatokea wapi ndio mpaka unafukuzwa?
Noma, si unajua hii ni ghetto.
Sure.
Na buda ghetto si ati unaweza pata mtu mwenye atakuweka line. Ni wewe mwenyewe utafute mwenye yako, ujue venye utapenya, venye utasaidia.
Ehe. Utasaidika.
Lakini mi katikati ya ile harakati ya kutafuta ile mwanya, nilijipata nimeingia kwa mihadarati na hii crime yenye unasikia.
Okay.
Unaona?
Okay.
Eh.
So then
Sasa mi mihadarati ndio nilianza nayo.
ehe.
Ikafika mahali sasa hiyo mihadarati, unajua siwezi enda niambie mzazi ati nipatie 100 niende ninunue bangi, nipatie ati sijui 50 niende ninunue nini.
Ehe. Ehe.
Si unaona ni lazima pia ujitume.
Okay.
Eh.
So mihadarati wakati
Sasa kwa hiyo mihadarati ndio nilijipata nimeingia kwa crime.
Okay. Okay.
Na ni influence ya nini? Mabe.
Mabeshte.
Yeah.
So Deno, home kwa ngapi?
Home mi yenyewe siwezi wadanganya, si mama yetu alituzaa tukiwa wawili, na nashukuru Mungu juu si wote ni vijana na mi ndio last born.
Okay. Oh, mko ma oh, mko maboy wawili.
Eh,
Wewe ndio second born na wewe ndio last born.
eh, eh.
Okay. Ah, shukran sana Deno. Wacha nikaribishe mtazamaji, tuingie kwa story yetu. Anyway, for our viewers, karibu kwenye XPLAINED+254, mahali ambapo tunakuletea story za kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Na leo nimetembea mtaa fulani, nimepatana na boy hapa anajiita Deno. Mnasikia tu introduction yake kidogo, anaitwa Deno, kwao kwa wawili, na pia kuna vile alikuja akaingilia life fulani, akajua mihadarati na ikaridi na way pia akajipata kwa crime. Anyway, atatupatia story yake vile crime aliingia, venye ilimpeleka na alifika wapi mpaka akaachana nayo. Anyway, for you our viewers, make sure una subscribe, like, comment na kushare hizi show zetu ndio zifikie wasee wengi, zibonge nao, ziwatahadharishe na hata pia kuelimisha. Kama umefanya hivyo, Shukran. Wacha tuingie kwa show yetu kwa leo. So Deno, umesema umesomea chuo huku, high school ndio ulienda side za Kirinyaga, eh?
Niambie. Nilienda Embu County huko.
Embu County. So Deno, umesoma umeenda mpaka high school. Noma inatokea wapi? Inaanzia wapi mpaka mi na wewe leo tunajipata tumeketi chini hapa?
Mi noma ilitokeanga venye nilifikanga Raima baada ya kufika standard 6. Sasa unajua hiyo enzi ndio kulikuwanga na ile group yenye ulikuwa unasikia Mungiki. Sasa mihadarati zilianzia hapo polepole. Nikaanza maneno na jaba, tei, bangi. Hata kabla election ifike, mi tayari nilikuwa mwathirika wa hizo mihadarati.
Mihadarati.
Mi hata election ikifanyika, kwanza mi nakumbuka hiyo siku hata tuliendanga tukabaiwa hadi pombe ndio twende tuchafue mahali fulani.
Okay.
Ndio sasa upate ile pesa tena ya kesho ukiamuka bado uko na zile mihadarati juu zimesha kuingia kwa damu.
So hii time Deno mnabaiwa pombe ndio mwende mchafue mahali fulani. Huyu mwenye anawabaia ndio mwende mchafue, alikuwa amewapatia maagizo gani? Alikuwa anataka mwende mfanye kazi aina gani hapo?
Yeye alikuwa opposition.
Okay.
Nikaa venye sahii unaweza kuwa we ni adui yangu, upatane na mtu mwenye tumekosana naye akuambie shika hii pesa, tumia hizi mihadarati, we endeni mchafue kule, ndio ule mtu labda achanganikiwe ama kwanza abaki akiwa stagnant.
Okay.
Unaona?
Ehe.
Sasa mimi hapo ndio sasa ilinifikisha.
Ehe. Ehe.
Juu alitupeleka kwanza, nakumbuka ndio ilikuwanga PS4, tukaendanga tukabuy hoteli, ndinga iko hapo nyingi, lakini juu sasa pia yeye hawezi taka kujulikana,
Okay.
anawekea mali kama hapa, sasa hiyo mnaenda kuchafua mali kau. Na hivyo ndio sasa alifanya, akatupatia do yenye alitupatia. Sasa hiyo ameshatupatia starehe yetu yote, hizi mihadarati, yeye ndio bado anarudi kwa mfuko. Ikakuwa hivyo basi, na tukaenda na tukachafua. Juu ilikuwanga tuende tuchafue, juu ilikuwanga kongamano, ilikuwanga nikaa nini tutaitaje, nikaa meeting.
Oh, yeah, ehe.
Sa tuliendanga kwa madawa, mameza, nini, kupiga watu hivyo hivyo.
So unaona sasa Deno, kama sasa niko na adui yangu, nikikuja nikikuita, kuna mawaidha nitakupatia, nikwambia nataka uende usimuue, lakini nataka umchape chape, ama nataka uende umtani.
Sasa unajua hiyo ndio life sahii iko na hata gava iko hivyo sahii. Si ati ni kitu wenyewe inafichwa.
Okay. Ehe. Okay.
Juu hadi kwa gava iko hivyo.
Ehe.
Mi tukikosana na wewe, mi naweza kosa kujileta, lakini niende niambie pale Arif juu anajuana na wewe, si ushike hii uende utafute wasee fulani mpigishe ule nani ule mjamaa.
Okay. So pale venye mlitumwa, mlikuwa mwende mwapige ama mwende mvuruge ile mkutano tu isifanyike? Nini mawaidha kwa
Ilikuwanga tufuruge na tuwapige, bora hiyo kongamano isiendelee.
Oh, okay.
Umeelewa? Yaani simamisha kila kitu.
Okay.
Yeah.
So Deno, sasa umeshaingia, umeshaanza kuingia kwa hizi story. Tupeleke. So uliendelea aje? Crime uliendelea nao mpaka aje?
Mi niliendelea hivyo baada ya hizi mihadarati. Sasa unaelewa maneno ingine, si ati naweza kuja kama wewe ni mzazi wangu, siwezi kuja nikuambia ati nipatie 50 niende ninunue bangi.
Ndio.
Unaona, juu utaanza kunikashfu, utaanza kunikemea, na mi mwenyewe ile kitu iko kwa
Ndio. Kwa damu.
unaona.
Ehe.
Sasa mi mwenyewe ilibakingi tumeshikana ile tu ile group yenye ilinionyesha we ingia hapa, bangi inavutangwa hivi, jaba inashikishangwa hivi, pombe inakunywanga hivi, kani hizo matembe una meza fulani, unaona.
Okay. Ehe.
Sasa hapo ndio sasa tulikuja hiyo group ikanionyesha, unajua saa zingine si lazima tutafute mzazi muonyeshe anatumia hii na hii. Mi by the way, mzazi wangu kutoka standard 6 alikujanga kujua natumia mihadarati nikiwa form 2.
Kuanzia class 6.
Na saa hiyo nilikuwa na stay kwake, lakini hajaijua nimeingia nikiwa mlevi, hajaijua nimeingia nini. Na yenyewe uzuri mzazi wangu na yeye hakuwa ati ule wa kushinda. Mi nimelelewa na single mom.
Oh, single mother.
Sasa yeye ndiyo baba, yeye ndiyo ma.
Oh, ndio mama.
Kwa hivyo hata akikaa pale kwa nyumba akili zake yani hazitulii, unaona? Yeye ndiyo nyumba, yeye ndiyo chakula, yeye ndiyo maneno ya shule, unaona? Sasa yeye ndio alikuwa anasimamia kila kitu. Sasa mpaka ikafika mahali nikaona mi siwezi sumbua huyu mzazi, siwezi taka nijaribu nimuongezee stress ingine. Kwa hivyo mi nikashikana na jeshi. Hiyo jeshi sasa ikabaki, yani hiyo juu tunatumia mihadarati na hatuwezi enda kwa wazazi, tutafanya nini? Mi hapo ndio nilianzanga kulala nje kidogo kidogo, ndo hiyo form rada leo, rada ya jaba mi sina raha, twende hivi, sina baki tu unafuata. Sasa hapo ndio niliingizwa kwa crime, nikaonyeshwa kunyonga watu, nikaanzanga maneno na hizi mabilaa zenye unasikianga. Sasa nikipatana na wewe hadi sina huruma, juu akili yangu tayari ilishachanganishwa kita. Unaona, mi nikikuona naona tu unyama.
Ndio.
Wewe usiponipea kenye unanipea, we tunamalizana we tu, we basi acha tuache umeanguka, tuende pande ingi. Mi hivyo ndio niliingia kwa crime through influence ya nini ama be juu mi mkoro wangu yenyewe siwezi sema ati mzazi ni mbaya.
Ehe.
Mi mzazi amenilea through church, amenionyesha hii ndio nji, kwa hivyo lazima tu maintain hapa ndio tusaidie.
Okay.
Juu ameishi kuniambia mi niko peke yangu, nasimamia pande mbili, at least niko na mmejisimamisha pia mi ni furaha kwa na mzazi wangu ameishi kuniombea, labda ndio maana hadi sasa niko uhai.
Okay. So Deno, umeshikana na ama vijana, umejua mihadarati, umeanza kwenda nao mpaka sasa umefika mahali umekuwa madawa imekupatia kufanya hauna huruma. We shika mtu akuachie ama umwache kama ameanguka. So ulipiga like crime, ulipiga crime aina gani?
Mi crime siwezi sema ati nilipiga crime moja juu mimi unaona saa mi ni mzaliwa wa Dandora, najulikana.
Ehe. Sure. Ehe.
Kwa hivyo we ni jirani yangu pale, huu ni jirani yangu hapa, siwezi wadhulumu.
Ehe.
Na baada ya kukujanga, by the way, hiyo nilisomanga baada ya kuingizwa kwa crime, kuna arifu yangu mwingine alikujanga na hakuwa na huruma. By the way, aliuliangwa hapa Phase 5. Huyo alikuwanga anasema jela alikuwa huyo alikuwanga anakuwa na kitu yenye ilitumanga, nikakuja nikaona yenyewe pia kufanya crime area yenye unakaa si poa, ni juu yeye amefanya crime Dandora. Sasa hadi wa kumtetea
Okay.
ati hata ukienda ufanye crime na huko ukuje ukimbilie huku, watu watasema ako huko juu pia wewe umewachoke. Unaona? Sasa hapo ndio nilikujanga nikakaa chini nikajiita kwa mkutano, nikasema hizi madawa hata ni crime, siwezi dhulumu majira andi watakuja wanisaidie siku moja. Sasa mimi nilikuwa nacheza ngavi kutoka kia Michael Bangu na huko Thika Road, unaona Tao Tao, unajua lazima muendelege mavijana, mkitoka lazima mfuruge. Na by the way nimepoteza maarifu wengi through hiyo reggae. Yeah.
Unaniambia
Juka unaweza kumbuka ilikuwanga sijui 2013 kuliangushango vijana watatu ofisi wamefuatana, mmoja hapa, ule mwingine pale, ule mwingine huko. Tulikuwanga pamoja, lakini ile kwenda kiarasi watu, kumbe askari wako wapi? Wako hiyo eh. Sasa si hadi askari wakitokea, sasa si unajua uko madawa, hata hujui kaa kuna askari ama hakuna, hujui kaa uko Kenya ama huko. Sasa ile baada ya kuona ndo huu mmoja ameachiliwa, haya ndio sasa zile madawa zinaanza kushuka shuka polepole tena, mkiso wa pili wa tatu, mi hata gari yenye nilipanda nilijipata niko Makadara juu sikupanda gari ya kukuja huku straight, juu nimeshachanganikiwa, mi ni mlevi plus zile matembe plus bangi, sijalala, Unaona, nilichanganikiwa. Mi gari yenye nilipata ndio niliingi, mi nilijipata nikiwa Jogoo Makadara huko.
Okay. So Deno, unaniambia kuna best yako aliangushwa hapa phase 5. Unasema phase 5, eh? Noma ilikuwa nini? Kuliendaje mpaka akaangushwa?
Noma ni juu eh? Huyo kijana alikuwanga ametokanga jela, na by the way, hiyo ndio kitu yenye ilituma mpaka nikakuja nikachukia kila kitu hadi crime hadi nini, juu alikujanga akatoa mtoto wa wenyewe kwa nyumba. Huyo kijana by the way alikuwanga ametoka kule, nikaa venye naweza kuja nikugongee kwa nikwambie kama twende hivi tujue rada ni si utanifuata. Kumbe kijana alikuwanga ako, umeona, kijana ako on na hajaambia au akaambia huyo mwenye alienda akaamusha, nigojea hapa na ku yeye kufika hapa Joy Villa, si ndio aliendanga akastep watu na ni asubuhi kustep watu saa hiyo ilikuwanga labda watu wa mjengo sijui nini nini, si ni mbio na juu ile silaha yenye amebeba ina risasi, si ni kuwastua. Baada ya raia kujua haina kitu, si ni twende kuenda kuenda, si ndio ilifika mali ya ameacha ule beste ya aliambia beste yake, we amuka tung'a. Hivyo ndio walipatikana wakiwa wawili. Sasa unaona huyu amekufa akiwa innocent, umetolewa kwa nyumba, ni asubuhi, we hujui, umetoka college, hujaishi Dandora, juu alikuwanga anasomea Mombasa, unaona.
Okay.
Na hivyo ndio alipigwa na mob na kesi ikai juu hata venye askari walikuja walisema, mimi msituitie watu wako uhai, nyi malizeni mtui
Okay. Askari alisema msituitie watu wako hai.
nyi malizaneni nao mtuite,
Na by the way, Deno, nasikianga makarau huku mtaani ukishikwa, tuseme umeshikwa, umefanya sina hapo, umeshikwa, umepigwa, wakuja kupata kuna venye unapumua, huwa wanasema wataki mtu mwenye ako hai, wanatakanga wakuchukue kuwa maiti.
umeelewa? Acha nikwambie siri moja, as long as umeingiza mguu yako kwa crime, hakuna siku yenye askari atakubeba ukiwa uhai. Askari haishi kuzunguka na wewe ati hospitali, kwa koti, hakuna. Anasemanga uweni tuite, na wanaingia gari na wanaenda, watakuja hapo ukikufa. Juu ni kitu yenye nimewitness hadi kwa be. Na kitu tena ingine, askari hawezi kupiga risasi ya kuacha ukiwa uhai. Hadi wenzake wanamwambianga hii ni mzigo unajiwekea, maliza. Unajua huwezi enda kukesi na mtu mwenye amekufa. Hiyo ni kitu yenye inakuanga hadi kwa koti hadi saa hii. Huwezi kesi na mtu mwenye ako kwa sanduku, hiyo kesi inakuanga dismiss. Sasa kwa hivyo afadhali ya kumalize yeye hataishi kuzunguka hospitali ama kwa koti akiwa na
Okay.
juu hiyo ni kitu yenye nimekuja nimewitness hadi na marafiki za
Na wakati ulikuwa unapiga hii crime, wakati ulikuwa unapiga crime, uliwahi jipata wewe pengine uko sasa umepatikana wewe unapigwa mob?
Mimi tuongee ukweli, kaa venye nilianza kuambia hapo mbeleni, mimi mzazi wangu labda ameishi kuniombea venye anaishingi kuniambia, mimi hata uende wapi sitaaja kuachilia na nitaishi kukuombea. Labda ndio maana sijaipatikana ati nimepigwa na mob, lakini tushaikuwa kwa scenario mari mabeste wamebakishwa, tukasurvive watu wangapi? Wawili. Sasa ndio narudingi nyuma, naona ile ule mzazi kitu yenye anasemanga si ati ni uongo, ni mi ndio na overthink. Unaona, mi ndio niko na kiherehere ya kujitongo.
Ya kujitongoza.
Okay.
Na hii pia pressure ndio inatuma mpaka huu mzazi hadi ananionea huruma. Juu mimi mzazi wangu sijai mlilia akaniambia ati we toka enda. Ameishi kunishikilia hivi.
Okay. Okay. So hapa mahali unasema mliponea watu wawili, au wengine
Wakaangushwa.
wakaangushwa. Hiyo siku what happened? Kulienda aje mpaka wanaangushwa?
Hiyo siku ilikuwanga hivi. Mimi si nimekuambia siku ati na deal na maneno na Dandora sana. Mimi nilikuwa na deal na wewe. Sasa hiyo siku tulikuwa tunaenda Kiama.
Kiamaiko.
Hiyo Kiamaiko tuliendanga tukapiga M-Pesa. Sasa si unajua mtu anaanzanga polepole. Huwezi zaliwa leo na uanze kutembea le. Ni lazima kwanza, na Kikuyu tunaitanga gukuruma, ile kwenda na magoti. Unaona?
Okay, ehe.
Ndio kuja sasa uanze kujishikilia vitu, uanze kwenda nazo, ndio sasa ukuwe stable, ati sasa utatembea peke yako.
Ehe.
Saa mi nilianzanga na this, lakini venye naendelea ndivyo naenda sasa nikipatana na watu wazimu. Unaona?
Ehe.
Juu hadi wengine sasa kabla ifike ati nimefika Kiamaiko, mimi nilikuwa nacheza na watu wenye hadi wana bunduki. Unaona?
Ehe.
Mtu alipelekwa training ya jeshi, mzazi wake ana uwezo, amepelekwa training ya jeshi, amefanya hiyo training, amefanya hiyo training, lakini wakienda ile inaitangwa pass out, ile kuliliziwa na president, mtu anatoroka na bunduki.
Oh, yeah.
Lakini juu sasa baba yake labda ni mkubwa kwa jeshi ama kwa Kenya Police, sasa unaona hizo vitu zitaficha fi. Sasa ilifika mahali nikaingia hiyo kiwango. Sasa venye nilianza maneno na Kiamaiko, sasa hapo ndio nilienda nikapatana hadi na vijana wa nini wa bunduki. Mi siku moja nikiwa nimekaa tu hivi hiyo siku nikikumbuka vizuri, ilikuwanga on a weekend Saturday. Nikiwa nimekaa tu chini tu, hata hiyo siku niliamkanga, ilikuwanga kitu saa 2 juu nilishindanga sherehe. Nikaamka saa 2 asubuhi nikapigia tenje, ni aje suvuke hivi. Mi nikaingia tu gari nikaenda hadi Kiama.
Kiamaiko.
Sijui kulikuwanga na sherehe ya Waislamu hiyo siku naikumbuka vizuri. Kwanza tuliendanga mahali tuliingia ilikuwanga mosque, tukakula nini. Baada ya kutoka hapo ndo hao sisi tumeenda, si unajua kule Muguke inauza nguo mzuri.
Oh, pale Kiamaiko eh? Ehe.
Na ile karatasi unaekewa jaba mpaka wewe mwenyewe unafurahi. By the way nilikuwanga na ubeste na mwenye nilikuwa nanunulia jaba. Unaona sasa yeye alikuwa ananipanga vizuri. Tukaendanga hapo tukanunua jaba baada ya kutoka hizo sherehe, tukakula tukakula. Si unajua umeshinda shughuli usiku mzima, kwa hivyo mtu hawezi jikosea ile ya kujisimamia. Mkikaakaa si ulete 100 shika, wewe na wewe lete 100 shika, mzinga inaenda inakuja wapi? Masaa ikasonga, masaa ikasonga, nakumbuka tulikuwanga hadi na furaha. Ikafika mahali tulikuwanga wasee watano. Ikafika mahali huyu mmoja ikabaki niko na rada yenye iko hapa na iko fiti, twendeni hivi. Huyo dem akaniambia hapana, si jaba iko hapa, wewe usiende mahali, kila kitu nitakusimamia, hata kama ni hiyo tei nitakusimamia. Nikamwambia hapana, acha niende na hawa mabeste nijue rada ni gani, lakini siendi kukaa na ru. Sasa ndio tuliendanga tukapiga M-Pesa tukiwa watano, kumbe hao wako on. Ikakuwa ni saa sasa, unajua huwezi piga shughuli tena urudi mahali ulikuwanga umeke. Ikabaki kila mtu aingie ingie, si ikabaki twendeni raunda basi, kila mtu achukue gari. Nakumbukanga ilikuwanga saa 7 usiku kabla sasa Outer Ring ijatengenezwa, ilikuwanga ile raunda unaiona? Yeah. Kaenda tukasimama hapo. Hii pande kuna pande yenye kulikuwa kuna siago mifupa hapo, kwa hiyo kampuni ya mifupa.
Ehe. Mhm.
Tukiwa tumekaa hapo tukiwa watano, ndio tuliona gari imeakisha nini mataa, iliakisha mataa mara tatu na ikazi kidogo kidogo, si tuliona watu wangapi wametoka na hizi maraincoat, unaona, na wakosa, kumbe bunduki wameweka huku nyuma, si ndio? Mmoja alikujanga akasimama hapa next yetu akatuambia, vijana mnafanya nini sahii hapa usiku? Si mpande gari yenye mnapanda twende. Sasa unaona zile madawa nini, hadi huoni kama huu ni askari. We mzee, peleka ujinga huko. Kwani unaona tumesimama hapa ujinga? Nipeleka ujinga huko ni sawa, sitawaambia tena. Sasa tukikaa hivi ndio tulipiga hesabu, hao watu wametoka ile pande ya ile gari venye imewasha mataa mara ngapi, flashlight. Kwani ni nani? Kumwangalia mzuri tuko na yenyewe huyu ni buda. Unaona? Mabeste tukaretana, lakini mi nikawaambia we, mi naenda kugoja gari huko yenye itanipata ndio mi nitasonga nayo.
Mhm.
Kaniambia we enda, we unaogopa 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 hadi raia. Mi nikaanza tu mwenendo pole pole tu nikiteremka kale kamteremu, hata sikuwa nimefika pale Korogocho, ndo hao watu nyuma mbio mbio. Wale askari wako na huruma na wewe, so wameshakuambia gonga, ukipatikana ni sawa. Enyewe mi nikaonanga siwezi enda mbele na juu tuko na hawa watu na pia askari wameniona na hawa watu, kwa hivyo siwezi bado si ndio niliingianga ya Korogocho hivyo kwa zile mavibanda wenye walinifikia tukaenda. Sasa mmoja hao watatu si waliangushiwa hapo, sisi tuliendanga tukalala kwa mtaro ya sewage. Hao askari kumulika kumulika, hao wengine wameenda wapi? Sijui nini nini nini, hao wakaru. Sasa si baada ya kukaa pale kwa ile mtaro, na nakumbuka hiyo siku kwanza kulikuwanga kuna drizzle, si unaelewa ku drizzle ile manyunyu manyunyu,
Manyunyu eh. Ehe.
Tulikanga hapo 1 hour my friend, tukikunywa hiyo maji ya sewage. Baada ya 1 hour ndio saa tulitoka, hadi simu wenyewe uko nazo, hadi pesa zenye mlikuwanga mmegawana zote zimeloama. Hivyo ndio mimi huponea na naenda, na hapo ndio nakujanga mpaka naangalia hivi nashindwa sasa, crime ni ya nini? Huyu mzazi amejaribu, amenionyesha njia mzuri, mi mwenyewe najipotoza tu juu ya peer pressure.
Okay. Pressure. Okay, hebu nielewe kitu kidogo. Wacha nielewe kitu kidogo. Wakati mlikuwa mmesimama pale, huyu karao alikuja akawaongelesha na baadaye alirudi akashuta mabeste zako.
Yeye mwenyewe alitupata tumesimama, sumelewa na ile raincoat, akatuambia vijana, mmetoka wapi saa hii?
Nataka ehe. Yeah, ehe. Ehe. Ehe.
We mzee, nini inakusumbua? Siwachane na sisi, mnaenda wapi? Si tunaenda Dandora, na uache kutuuliza maswali. Mi hivyo ndio najuanga tuliachanga tumemjibu, akatuambia ni sawa,
Na sitawaambia tena.
na gari yenye inakuja next msipopanda mko mahali pabaya.
So nataka nielewe pale venye alikuja kuongelesha hakuwa shoot. Mbona hii venye wewe umetembea unaenda ndio alishoot?
Pale alikuja poa.
Mbona ana shoot baadaye? What happened? Nini ili happen pale?
Sasa si unasikia alipatia nao,
Ehe. Warning.
na tena wenye tuko nao unasikia wako,
Okay.
umeona, kila mtu amejipin silaha.
Ehe. Ehe.
Sasa huyo mzee baada ya kuona gari ya kwanza imeteremka, ya pili imeteremka, hawa watu nimewambia watoke hapo na wataki, hawa si watu wazi. Na hiyo siku unajua ronda ilikuwa inajulikana, kama wewe ni kijana Si hata sahii kuna kuanga hivyo. Sahii unaweza enda usimame hapo around us, utashikwa ukiwa boy.
Yeah, sure.
Huwezi kaa hapo 2 minutes. Huwezi.
Eh.
Sasa baada ya gari ya kwanza kupita, ya pili ikapita, na ni ya Dandora. Sasa huyo askari ndio alijua hapa si deal na watu wenye wako sawa.
Wow.
Sasa hapo ndio alianza sasa kuwalipuli hao wengine nao wakatokea. Si tumeambiwa wapande gari, wamekataa.
So hapa mliponea wewe na best yako na wenye waliuliwa walikuwa ngapi?
Watatu.
Watatu wakauawa, wewe na best yako ndio mkaponea, mkaenda mkajificha mahali mlikuwa maji kwa sewage for one hour.
Kwa sewage. Hawana hawa.
Pesa ikajaa maji, simu ikaingia maji.
Simu hata itawaka.
So hiyo simu tuseme ziliharibikia hapo, ziliisha hivyo.
Sasa unajua pale tuko kwa M-Pesa, kuna watu wenye wamepeleka simu charging, si kaa sahii ati unaweza pata ati hizi smartphone ati charger kila mtu ako nayo. Ni venye mtu alikuwa anaenda niekee hii moto ndakuja.
Okay.
Sasa juu tumeenda tumepiga ile baroda, tumebeba pesa na si. Kwa hivyo kila mtu ako na simu tatu tatu na Sasa unaona hizo zote zilipotelea hivyo.
Na pesa. Okay.
Yeah.
Na so Deno, tukiangalia story yako ya crime, ni scene gani unakuja unapiga mpaka unaona, ah, sasa mimi wache niachane na crime? Nini inakufanya uachane na crime?
Ni crime. Kuna shughuli ingine tulipiganga,
Ehe.
tukapiganga mzuri, ni sawa, hiyo ilikuwanga shughuli, tulipiga oda mzuri ikajipa na tukaweza kufaulu kuondokea hiyo.
Ehe.
Kumbe tulikuwanga tunafuatwa nyuma.
Ehe.
Vile tulifikanga hii Dandora Stadium, hapo ndio tulienda kugawanisha pesa, na hapo ndio sasa tulianza kufanya nini, kugawa. Hapo ndio askari walitokea, bado wengine wakakufia tu hapo hapo, lakini mi sijui niliweza kutorokaje juu niliendanga nikiwa mmoja hivi one
Wewe ndio uliponea.
man. Kwa jeshi ya mkutano.
So wakati unasema mshapiga shughuli imeingiana poa,
Sasa ni ile tuende tugawane kiche.
kichele
Sasa katikati ile ya shika hii yako, shika hii yako, aya,
ndio makarao.
nani hawa? Na si ati wame pa na, ruko ukutaenda na hivyo ndio mi nilibakingi nikiwa peke yangu.
So ehe. So wacha nielewe hii shughuli mmeipigia wapi?
Hii shughuli tulikuwa tumepigia Kariobangi South.
Na pesa mnagawania wapi?
Sasa tumekuja kugawania Dando, kumbe tumekuwa
Na hawa makarao, ehe. Oh, mlikuwa mmetresiwa. Oh, okay. So wakati mnagawana pesa mnasikia gunshots.
Hata si ati wakati si tumefika, si tuko hapa tumekaa hivi, si wewe shika yako shika yako, gari kama personal kama ile ikuje uone tu imeshika emergency hapo, wameshuka wameanza kushuka juu yani picha zenyu ziko, ukaenda na wamewafuata kutoka Kariobangi South. Sasa mi vile nilitokanga hapo nikakujanga nikapatananga na msichana fulani, mi venye alinizalia hapo ndio nilikujanga nikaona hii maombi yenye mamangu anasemanga ati ameishi kuniombea labda ina sababu,
Sababu ya
na venye anasemanga sitakufa kabla sijamzaa ina maana. Hapo ndio tulishikananga na ule msichana. By the way, alikuwanga mzuri juu yeye ndio alianza saa zingine kaa nimekosa, usikuwe na stress, wewe ridhika, leo kesho utakosa. Tukashikana naye hivyo mpaka tukapatanga mtoi.
okay.
Sasa baada ya kupata ule mtoi, hapo ndio nilirudingi sasa, nikachukua ule mtoi tukaendanga na huko nyuma. By the way, mi nakaa phase two hapo Poland, hapo tukaingianga hapo kwa shamba na ule mtoi, kamwangalianga hivi, nikapiga mahesabu nikaona mimi nililelewa na single mother na zile shida zenye amepitia mimi, na kama babangu angekuanga mzazi, labda singeingia hadi kwa hiyo crime.
Okay.
Lakini sasa huyu mwenye Mungu amenibariki na yeye, na uzuri Mungu na yeye ni nani, alinipatia tu kale kale tu kasichana na nikamuita jina ya mama.
Ya mama.
Hapo ndio nilikujanga nikaambia Mungu, unaona venye huyu mtoto niko naye hapa, usiaje kubali nikuje nikufe nimwache alelewe na single mother.
Sure.
Venye yani life yenye nimepitia, Mungu hebu fanya ka change. Achanga huyu mtoto ajuange babangu ako pale,
Ehe.
nikikosa kitu babangu atanipatia, hata kama mamangu ana, babangu najua atakosa.
Sure. Mm.
Hiyo ndio ilitumanga mpaka sasa, ilifikanga mahali mpaka nikalia, nikajiuliza, hakuna haja nifanye kitu nilete mtoto hangaike hii dunia kaa venye mi nililetwa, labda nikahangaika, lakini huyu hatahangaika. Sasa hapo ndio nilikaanga chini nikaona yenyewe vitu zenye nimedu ziko yani zifike tu kikomo, acha nishughulikie hii mbingu.
Mm. Okay. So
Na ndio maana unaona hadi saa hii hivyo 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 venye tu niliamua iko hadi kwa mind, siwezi change, siwezi rudi pale.
Na wale mabest walikuwa wanapiga nao shughuli wali reform wote ama wewe uliamua ulipoamua kuondokea uka
Wengi wengi walidedi, siwezi kudanganya ati wengi walireform, wengi walidedi, lakini nuko nao watano hao ndio walikujanga wakareform. By the way wanaendanga na magari kando.
Oh, wanafanya kazi ya barabara eh? Okay.
Watatu ni madere, wawili ni madonda.
Okay.
Hivyo ndio saa tulikujanga hadi tukareform. Pia wana familia sahii, kila mtu ana familia, na hiyo ndio kitu yenye hata tukipatana ati tukiambiana, hata kwanza uniambia ati chukua ile kitu ya ule, siwezi taka.
Ehe. Okay.
Juu ni kitu yenye pia mzazi aliishi kuniambia achana na vitu za wenyewe.
Eh.
Kumaanisha alikuwanga anajua kenye ananiambia, lakini mi na zile akili zangu za ujinga sikuwa naelewa, but sahii ndio nakuja na understand. Huyu mzazi alikuwa ananiambia hivi ndio
E.
aprevent, na kaa ningejuanga kitambo, sahii ningekuanga mbali.
Okay. Wow. So Deno, umepiga crime, umeachana nayo, mabesi zako wengine wananiambia wako kwa barabara, madereva. So we sahii unafanya nini yenye survive na ni shughuli gani unafanya sahii?
Mi sahii nakuanga kwa scrap metal, mi na deal na scrap metal. Kuna msee mwenye tunashindanga naye pale amefungua scrap metal hapo 41.
Ya nampaonanga ya. Ehe.
Sasa hapo ndio nashindanga, naweza chaguanisha mi yenye nitapata nimeridhika.
Mm. Okay.
Bora ule mtoto ana maziwa, ana mandizi zake na viazi, I'm sorted.
Okay. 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 Na kwa mtu mwenye anacheki show yetu, wewe unaweza taka support aina gani?
Mi support yenye naweza taka hata nikapata wira ati mtu aniandike mahali permanent nikuwe najua ati natoka na thao yangu, yaani hiyo pesa nikiichukua najua ule mtoto hajalala njaa, hiyo naweza shukuru. Mi kwangu binafsi venye tu naweza jiongea, ati nikae nikijua naingia kwa nyumba mtoi ako sorted, hakuna mtu mwenye tuna nini naye. Juu acha nikwambie brother,
Ehe.
unaona crime, utafanya crime ukae na amani. Saa zote ukisikia tu mlango kaa, ni lazima roho inastu, hata ukiwa umedozi ni nani huyo, ni nani huyo? Yaani unaona ni kaa wewe ndio umekuji. Lakini sasa ile pesa yenye unajua nimeshinda hapa, nimedokoma mi mwenyewe binafsi, hiyo hata ukikula unanga stress. Juu hata wakukuja kukupata anakuuliza nini, na wewe mwenyewe umeshinda shughuli yako yenye inajulikana, si unaona iko better kushinda hii yenye umeenda umeibia mtu simu, saa zote uko hivi uko hivi, eh?
Mm. Eh. Yeah, sure. Eh.
Ukiona askari umestuka, Ukiona mtu mwenye anakaa mwenye umeibia umestu ni ya nini sasa?
Umeshtuka ya.
Si afadhali tu upige wera, wewe patiwa mshahara yako, enda tulia chini, kula na starehe, hakuna mtu mwenye atakuuliza. Lakini sasa hii ya crime saa zote mbio, muriferani, saa zote mbio, si poa.
Okay. Wow.
Na hata mtu mwenye anafikiria ati kuingia kwa crime ama mtu mwenye ako kwa crime, mimi naweza advise mtu, tafuta mali hata unajua unatoa mia yako ngapi,
5.
roho yako itatulia. Na ndio maana unaona sahii tunaambiwa hii rika yetu, juu mimi ni wa 96, ndio maana unasikia hii rika yetu sahii hatufikishi miaka 50. Juu umeenda umedhulumu mtu, huyo kustuka stuka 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 stuka, si umepata blood pressure, utaenda wapi?
Sure.
Juu roho yako imekaa ni saa zote haya haya, utaenda. Hiyo ni blood pressure umejipatia, na blood pressure ukijipatia, usipokufa na crime umekufa na ugo. Na pia hiyo crime ukipata hizo pesa, si ati unaenda tu ufungue biashara uachane na crime, si ni umalaya tu na hizi miadarati. Hiyo pesa ukikaa ukiangalia, yani ulikuwa na pesa, hakuna kitu yenye umedu poa na unarudi pale, unaona tena umeenda umenyumba wengine, umepata ile do, hakuna kitu ingine utafikiria, utarudi juu unajua si nikitoka hivi tenje moja mbili, si nikosa mchua moja, mi niko beta.
Maisha. Ndio. Pale.
Lakini ile ya kujitafutia, yani hata ukiitoa hivi ukisema ati naenda kuvuta bangi, ukipatia ule mtu uko na roho mbi,
Mbili.
hii pesa nikivuta bangi ndakula nini na sina ingine? Unaona, ndakula nini na sina ingine? Ule mtoto atapatiwa nini na sina ingine? Sasa unaona utaweza kufanya nini?
Kuimanage.
Kuimanage.
Sure.
Yani ujipange, hii inaenda hii pande, hii inaenda hii pande.
Poa. Yeah.
Hata kaa ni ile bangi chenye itabaki ndio nitende, lakini wewe unajua hii mzigo ingine umeshaiso, unaona. Lakini ya wizi huwezi isort, hakuna crime huwezi jisort, ile unakuanga umejieka starehe, na baada ya starehe mahangaiko ya nini? Si ukae tu chini upige shughuli yako poa, ujielewe. Na by the way, naweza kuambia kitu moja, kitu yenye unaonanga inatumanga vijana wanafanya crime ni kutojijua.
Ehe. Ehe.
Unaona, once umejijua na uko na responsibility zako, usikii unaweza enda far. Lakini hiyo kutojijua juu ya hizi miadarati ndio inatuma watu wengi wanainfluensiwa. Kwa nini? Kwa crime. Lakini mi no advice hadi wenye niupatana nao, jipange, urudi sasa utuli, we kula mazao yako, wacha kukimbilia hii ya wenyewe, juu utakimbilia ile ya ule na labda yako ilikuanga kwa njia inaku, wewe ukifuata ya ule yako inakupita.
Tulie. Ehe. Inakuja. Yeah, okay, yeah.
Unaona? Sasa ukipata ya ule inakuangaisha, na yenye yako ungepata ikuweke na amani,
Imepita.
imepita. Sasa ni ya nini? So maintain tu, ugoje tu baraka yako kutoka kwa Mungu.
Sure. So Deno, umesema mtu yoyote mwenye ako hapo hivyo ako na kazi, wewe unaweza omba kazi. Na in case mtu mwenye anasikia hii story yako, unaweza patikana aje? Na
Mi naweza patikana kwa simu, natumia simu 0721, inakuanga 0721 50 27 89, 21 50 27 89.
ndio. 0721 au 072, Rudia tena.
Jina ni?
Dennis Muthoni Mbuthia.
Dennis Muthoni Mbuthia.
Eh, hiyo ndio itakuletea pale.
Okay. Okay.
Eh.
Na so Deno, sai umesema ulipata mtoi, madam bado mko naye? Umeoa?
Ah, madam kwanza alirudi kwao juu ya changamoto moja na mbili, lakini na plan venye nitamuendea.
Ehe. Okay.
Eh.
Na mtoi ako wapi? Ako na mama madam?
Ah, si unajua sasa mtoi mimi siwezi kaa naye, si lazima akae na mamake kwanza.
Sure.
Eh, juu siwezi nyang'anya tu mama mtoto hivyo, na si ati ni kitu kubwa ati imetuma ati nini nini.
Okay. Yeah. Eh.
Eh, sasa mtoi ako pale na mamake, lakini nikitaka ni kupiga simu naenda namuona.
Okay. Okay.
Eh.
Shukran sana Deno kwa kuchukua a turn, ukaamua at least kwa reform na ukaamua at least kuachana na hizo vitu. Alafu pia kulingana na vile unaongea yenyewe unaongea kama mtu sahi uko conscious. Shukran sana for your story and shukran for your time. Anyway, hatuna mengi ya kuongea juu ya muda, we wrap it there. Anyway, for our viewers, huyu amekuwa ni Deno na story yake. Ametuambia venye aliingia kwa crime, venye alipiga na venye aliacha. For support and help number tutaiweka hapo. Kindly reach him through that number. Unaweza tu muongelesha word of encouragement through support, pia unaweza msupport.
Na acha nikuambie, change
Nakumbuka anaomba kazi. Yeah. Sure.
itokangi kwa watu, change inatokanga kwa wewe, roho yako ndani, umeamua nini?
Ehe. Wewe mwenyewe ukiamua. Okay.
Eh.
Shukran.
Sasa hivyo ndio naweza sema, we kabla ukuje kwanza uamue ati nitaingia kwa hiyo crime, hebu jiulize roho yako inafikiria nini, imeamuaje?
Ehe. Imeamuaje?
Crime ndio better ama wera ndio better?
Okay. Okay.
Juu mtu anafanyanga kitu kutokana kwa roho.
Kwa roho.
Eh, hivyo ndio mi naweza sema.
Shukran sana. Shukran sana. Anyway, for our viewers, this has been XPLAINED+254. Kindly don't forget to subscribe, like, comment, share. Na thank you kwa wewe mwenye mwatch show kuanzia mwanzo, katikati hadi hapa mwisho. Till next time, I'm your host Mike Explain, and we say bye bye for now.